Ukiambiwa mapenzi yanalani dunia, sijui kitu gani huwa kinakuja kwenye akili yako. Anajulikana kama FAYVAN. Unaitizama GOSSIP Gossip Unlock sasa hivi sehemu yote ambapo umechele, niambie pia kupitia press ya comment hapo down, niambie ni wapi ambapo unaitizama Chamalawana sasa hivi. Make sure pia umesubscribe, afuzeni hapo utaenjoy kinoma noma. FAYVAN alichokifunguka nafikiri ni funzo na ni fundisho pia kwa kina dada wote ulimwenguni, duniani kiujumla. As you know, pia FAYVAN sasa hivi ni moja kati ya kina dada ambao wanasifika kwa mitindo ile kimanomano, yani kinoma, kwa sababu anafanya vizuri sana kwenye hiyo sekta. Lakini alichokiandika leo, bwana, inawezekana mimi na wewe hatukutegemea kabisa kama kuna siku bidada atafunguka haya ambayo ameamua kuyaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, ukurasa wake mama, kwa sababu ndio ukurasa ambao yeye akitaka kufikisha la kwake ulimwenguni anaweza akapita pale, alafu ikawa so case na kila mtu akawa ameelewa kwamba baby mama ameandika kitu gani. Sasa yamemkuta makubwa kiukweli, hakuna ambaye hafahamu penzi lake yeye na Vanny Boy Rayvanny jinsi gani lilikuwa limestawi, halafu jini kisilani au mkatakamba akaja kuvuruga mapenzi. We jini, bwana, mimi namhurumia sana FAYVAN, lakini leo ameamua kuongea ukweli. Unajua kuna time ambapo aliandika kupitia ukurasa wake pia huo huo wa Instagram jinsi gani anampenda Rayvanny, lakini kuna siku pia akafanya interview, nafikiri pia hapa hapa Chamalawana Gossip Unlocked, na alifunguka ni jinsi gani ambapo anamwamini Vanny Boy, ni jinsi gani ambapo anampenda Vanny Boy, ni kwa jinsi gani ama namna gani anaamini mshikaji hawezi kumchiti. Lakini imekuwa story, wataalamu wa mambo wanasema kama hivi, ni kama tui limeingia nzi hivi au vipi bwana? Sasa anyway, FAYVAN amefunguka mazito kiukweli mtazamaji, na ngoja kwanza nikupe kile ambacho amefunguka na ufunguke pia kwako kupitia press ya maoni hapo chini. Unaambie ni kwa namna gani unaamini unaweza kumsaidia FAYVAN kwa sasa hivi, japokuwa sasa hajaacha kuchambwa na walimwengu. Hivi nianzie wapi hapa? Ngoja nianze kwanza na hawa raia ambao wamefunguka maneno mazito kutokea sehemu tofauti tofauti hapa duniani, kwa sababu kila mtu ameongea cha kwake kutokana na kitu ambacho ameandika FAYVAN. Kubwa zaidi ni kwamba ameamua kuachana kina dada wote kwa niaba, amejitokeza na kufunguka jinsi gani anawachukia boys, jinsi gani wanaume si watu wa kuaminika. Yani sisi hapa jamani si watu wa kuaminika, inauma hiyo. Anajulikana kama Fatom amesema ajitetee kiupande wake, wangu sio muuaji, akae kwa kutulia. Unajua kwa nini kasema hivi? Amini kwamba FAYVAN amefunguka na amezungumza pia kwamba wanaume ni wauaji, na mpaka sasa hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram hajabadilisha jina la FAYVAN kwa sababu ile Vani nishakwambia mara nyingi inamaanisha Vanny Boy. Anajulikana kama Igilaneza amesema kashakupa. Okay, tuachane na hiyo, mshikaji hajaandika kitu cha msingi hakifai kwenye kadamnasi. Anajulikana kama Lash Kalazia amesema mbona hazungumzii na hila zetu sisi wanawake, wanawake zinazowakera waume zetu, hasa yeye ayaseme yote. Lei alimchoka kwa sababu gani? Hapana. Wewe pia umeongea pointi bwana. Unajua ifike sehemu na wewe Feima utuambie bwana kwa nini Vanny Boy alikuchoka. So unaleta makasiriko tu au vipi? Anajulikana kama Ali Waida amesema ukipungua ukahaba ndio. Jamani watu wana maneno makali. Anajulikana kama Lili Yusuf amesema atupishe huko, kwani hakujua kama yatatokea. Alivyokuwa anajishaua anastahili kabisa alichopewa. Jamani, unajua wanawake nyinyi, ndio maana tunaambiwaga wanawake wana roho mbaya sana kwa wanawake wenzao. Inawezekana kweli, mbona mnashusha mambo mazito hivi? Anyway, ngoja nipite kwa ndugu yangu mwingine wa damu hapa nijue yeye anasemaje. Place ambayo niko kuna upepo fulani hapa na pale, lakini lengo ni kuhakikisha haukosi chochote, tusije kulaumiana hapa. Nikupe kwanza alichoandika Faima mwenyewe, unajua ifikie mahali tujue reality au vipi bwana. FAYVAN bwana amefunguka ya moyoni kwa uchungu mkubwa na kusema kuwa wanaume wote ni wauaji na kushauri sio wa kuaminiwa na kuwapa moyo wako. Wanaume wengi wa Tanzania wanapenda sana kuwachezea wanawake na kuwaacha pasipokuwa na malengo nao kabisa. Kwa hiyo wanawake wenzangu, tuache kuwaamini sana kiasi cha kuwapa moyo wako wa thamani na kuwaamini kupitiliza. Ni watu wasio na huruma kabisa, na sisi bora kuwa single tu.
Na kutengeneza maisha na thamani yako kwenye jamii. FAYVAN ameandika hayo hapo, mtazamaji, lako lipi hapo nijue kwenye huu mchakato wa bibie Faima? Mapenzi yana rani dunia, ndio maana nilifunguka ama nilianza na hiyo kitu hapo. Huyu huyu FAYVAN alisema anamwamini Vanny Boy na hawezi kumchiti, alafu akaambiwa FAYVAN, unaacha akiba ya maneno mama. Lakini anyway, kwake yeye aliona haifai, mshikaji anamkubali kinoma noma. Eh bwana, hii ni Gossip Unlock, naamini unaitizama kutokea hapo ulipo. Naitwa Sam.